Inapeleka Kirigiti, inapeleka huko Riabai. Dereva wangu wa tuktuk huwa anabeba mizigo na kuna mtu huwa anashukisha hapo. Sasa akishukisha hapo, kasichana kanamwambia toa mpango. Dereva naye akasema ngoja nisikie vile kasichana kanasema. Kamwambia mpango gani? Kakaambia dereva labda uniambie, si ulete mpango, tunaenda wapi? Oh Jesus. Sasa ikabahatika sana Saturday nilipokuwa ninapita hapo nikapata mama yake. Na nilipopata mama yake nikamuita, maana niliona wanafanana sana. Nikamwambia mama, hujambo? Akanijibu si jambo sana. Nikamwambia naitwa Pastor Kiongo na nahubiri mahali fulani. Mimi ni mhubiri na mimi ni counselor, huwa nina deal na mambo ya ndoa na watoto sana. Nikamwambia huyu msichana wako ako darasa gani? Akaniambia mtoto ako class 6, anaenda class 7. Nikamwambia huyu msichana kwa nini wamweka hapa kwa soko? Huyu msichana huyu anakuwa exposed kwa wanaume. Na mama, huyu mtoto umtoe hapa. Na huyu mtoto umuongeleshe, na kana kwamba unashindwa kumuongelesha uniletee. Mama alilia sana. Mama alilia sana. Na nimestuka sana asubuhi ya leo. Nimestuka sana asubuhi ya leo. Kasichana kengine nilikuwa ninawapata naye hapo. Sampuli moja lika moja, nikasikia kako na mimba. Baka nimelia sana asubuhi. Kamedungwa mimba. Nilikuwa nimeenda maternity hapa Kiambu. Nilikuwa nimeenda maternity hapa Kiambu. It was on a, when was it? Nimeenda maternity kupeleka Mary kujifungua. Na kwa sababu mimi ni intercessor, nilipofika pale kaanza kuombea wale wamama wako huko wajifungue katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja ambaye ako hapo kwa maternity ajifungue na atoke na mtoto wake in Jesus name. Na nika cancel mipango yote ya CS in Jesus name. Na nakwambia haikutendeka. Usija ndukanathake na mahoya. Nilienda kwa mlango ya CS. You can ask my wife. Nikasimama hapo nikainua mikono. Nikasema Bwana, wale wote watakapokuja usiku huu, hakuna atakayeingia katika mlango huu. Watajifungua kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninapoliza kuomba, ninaona kasichana kengine kanaingia kwa mlango. Hako kasichana walikuwa wanauza na nyanya yake hapa kwa barabara. Kasichana kadogo tu. Na siku moja nikakapata kanachekeza wanaume, nikakaambia, hiyo wewe unachekeza wanaume. Mama yako ni nani? Mimi nataka kuona mama yako. Akaniambia mama yangu hakuangi hapa. Nikaona nyanya yake ni mzee, hata nikimwambia hawezi kuelewa mama. Nilipata hiyo sio, nilikapata kameletwa kujifungua. Na tule tusichana tuliingia nikiwa hapo 17 years kurudi chini. 17 years kurudi chini. Katika maombi yetu ya Wednesday, nataka tuongeze mshipi wa kuombea watoto. In our prayers Wednesday, fasting Wednesday, Church of the Lord, Pillars of Heart. That's why we are called Pillars of Heart. Kazi yetu ni kushikilia. Ninaomba tutie nguvu katika mishipi ya kuombea wasichana, ya kuombea vijana. Niliwaambia wakati gari yangu iliharibika kule chini, sikuwa nataka kuongea ile mambo kanisani, maana nilikuwa na hii speaker, na hii microphone, na wale vijana wamekaa kule kando. Wakati gari iliharibika huko chini, masaa ya usiku, nikaona vijana wa 14 years, 14 years, 15, 16. Wamekuja vijana kama 10. Saa hiyo sisi tumekaa huko na makanika wanajaribu kutengeneza gari, tumengojea ile towing, tumengoja ile lori ya towing ikuje ibebe gari yangu iende ipelekwe garage. Vijana wakakuja, nikaona kuna vitu wanasokota. Kuna vitu wanasokota na gazeti. Nikauliza wenyeji, nikauliza hawa wanafanya nini? Wakaniambia hiyo sio bangi. Kuna dawa zinaendewa Mathare. Hiyo dawa niliambiwa inaitwa namna gani? Sikumbuki. Hiyo dawa inaendewa Mathare. Na hiyo dawa ikiendewa Mathare, wanakuja wanabonda, inakaa ni kama Panadol. Wanakuja wanabonda.
Wakishabonda wanafunga kwa gazeti, alafu wanakunywa kama sigara. Ni dawa ya mtu aliyerukwa na kichwa. Kwa hivyo yeye akikunywa na sio wazimu, anakuwa wazimu times 14. Wengine walikunywa mpaka wakaanguka chini, nikaambiwa hao watajisikia kesho. Nikaambiwa kuna ingine wanameza, hiyo tu inataka umeze maji moto. Ukimeza maji moto ulevi una revive ulevi. Wapendwa, we have to pray. We have to pray for our kids. We have to pray for them. And I say it again as a man of God. I say it again as an ordained man of God. With a lot of bitterness in my heart, we have to pray. Na zaidi ya kuomba, watoto lazima waongeleshwe. Wapendwa, wapendwa, ninaomba kwa sababu tunaomba Mungu anayesikia. Tunamwabudu Mungu anayesikia. Na nilisikia hiyo dawa inanunuliwa mpaka kwa chemist, na hiyo dawa inapaswa kuuziwa mtu aliye na barua, lakini sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu ya tamaa ya pesa, wanaenda kwa duka wananunuliwa, wananunua dawa, wanakunywa. Ndiposa mtoto wako siku hizi anaweza kufanya kila kitu. Mnaweza kuwa mumelala, achukue kisu na awakate nyinyi wote, na hujawahi muona akivuta bangi. Those are the things that are going on. Hayo ndiyo mambo yanayoendelea. Yule kijana aliweza kuua watu, mama yake na baba yake na ndugu zake na mtu wao wa kazi, anawachinja. Kwani unafikiri wanatumia nini hawa watu? Sasa wewe nikuulize, wewe sio wazimu. Wazimu anapewa dawa ya kutuliza wazimu, na wewe unakunywa hiyo dawa. Ni nini hauwezi fanya? Ndiposa mtu anaua nyanya yake. Ndiposa mtu anaripu mtoto, mtu wa pikipiki hivyo. Mliona? Sijui kama mliona hiyo video. Na anafanywa interview, anaongea vizuri sana. Ulimtoa suruali? Eh, nilimtoa suruali. Alafu alilia, hakulia. Wapendwa, brothers and sisters, wale wahubiri tunahubiri saa hii, tunahubiri wakati mapepo yamevuruta masoksi. Twende katika Biblia. Na kwa sababu mimi Mungu alinipea mzigo wa kuombea watoto, na hapo ndipo nilipata yule kijana ambaye nilisimamisha jana kanisani na nikasema nitamnunulia nguo, na najua kwa msaada wenyu mtanisaidia. On Thursday utakuja na free will offering on Thursday this week. Ukuja na free will offering, msupport ile kitu niko naye. Na niwashukuru sana wale niliwalilia asubuhi kwa sababu ya jambo ambalo niliwaelezea. God bless you so much. Hiyo familia imeshiba. Na haijashiba miezi 2 ama 3, imeshiba miezi 6. Mubarikiwe sana na Mungu na watende mambo mema. Sasa hata mtoto wake, na nishukuru sana, kuna mama alijitolea kuwanunulia nguo zote za newborn baby. May God bless you whenever you are. May God bless you whenever you are. Alisema atajiletea yeye mwenyewe hizo nguo. Ataleta na nitaita huyo mtu, tutawabariki nazo na itakuwa ni jambo la baraka. Be blessed and I love you so much. Wacha tuende katika neno. Poleni sana kwa kupiga kelele. Mnisamehe. Mnisamehe kwa kupiga kelele. Just mnisamehe, mnisamehe. Wale mko YouTube, poleni sana kwa kupiga kelele kabla ya kuwakaribisha, na wakaribisha rasmi katika injili ya siku ya leo. Tubarikiwe pamoja na Bwana atatenda. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa kwanza. Kitu chochote, rafiki yeyote, akuwe ni ndugu yako, akuwe ni dada yako, anayeondoka katika maisha yako, wacha aondoke na aende. Wacha aondoke na aende. Yesu akasema hivi, haya maneno nataka kuyasema. Kila tawi lisilozaa, kila tawi lisilozaa lazima likatwe. Kwa hivyo hilo ni zawi, hilo ni tawi ambalo halifanyi kulingana na vile wewe unataka, wacha liondoke na liende. Kuna watu wameishi kuzuia watu katika maisha yao, ambao watu hawa unaowazuia, usipowaachilia utaishi katika shida.
Mpaka siku utakapoachilia, ndiposa Mungu afanye kazi ndani yako. Kuna kitu kinaitwa chisima ambacho Yakobo alichibua, alifukua. Kuna tofauti ya kuchimba na kufukua. Halo? Kuna watu ambao unaweza kuishi nao hawana roho ule ambaye uko naye. Wewe uko na Roho Mtakatifu, una mwongozo wa Roho, hawana mwongozo wa Roho, ila wewe ni kulialia kila wakati, kwa nini waliniondokea? Kwa nini walitoroka? Hebu waende, hebu watoke. Watakapotoka utaona nuru na utaona mwanga in Jesus name. Niko na Biblia mbili. Nilisema tutakuwa tukisoma Biblia ya Kizungu na ya Kiswahili, ndiposa watu waweze kuelewa vizuri, wale ambao hawaelewi. Inasema hivi: I am the true vine and my Father is the vine dresser. Mkulima, vine dresser ni yule ambaye anapalilia, anapalilia, jina Bwana litukuzwe, ule mzabibu uliowekwa. Ya Kiswahili nasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Wakati ambapo Mungu anaondoa matawi yasiyozaa chochote kile katika maisha yako, wacha kulalamika. Nataka wiki hii tuwe na ombi la kumwambia Bwana, nimekuwa na marafiki wengi. Praise the Lord. Ah, you are not getting this one. Pengine leo nimekuletea neno ambalo litakusaidia. Nimekuletea neno ambalo litakushika. Nimekuletea neno ambalo litakupeleka to the next level in your life. Tumekuwa tukilia sana. Kuna wakati nilililia Mungu. Nilikuwa na kimzabibu, nilikuwa na tawi likaondoka katika maisha yangu. Nikalilia Mungu, nikamuuliza kwa nini tawi limeondoka? Kumbe Roho wa Bwana akanijibu akaniambia, tawi ambalo limeondoka nataka nilete tawi lingine. Maana wakati mti unapokuwa, wale watu mlichuna kahawa na mama zenu waliajiriwa katika kahawa, mlienda ku pruning. Pruning ni kusema kuna wakati ambapo mti wa kahawa, kuna wakati mti wa maembe, kuna wakati mti wa maavocado, jina Bwana litukuzwe. Unafika mahali unatolewa the old branches, ndiposa yule mti upapauke. Kupapauka ina maana gani? Guthathaura, guceha rĩ, kupapauka. Praise the name of the Lord. Ndiposa ule mti uweze kupapauka, upate mwanga, upate kupumua. Na nakwambia wakati yale matawi yanapotolewa, ile kitu inakujaga inaitwa nini? Inaitwa kutoa what do we call those branches ambazo ni mishashana, mishashana tunaita namna gani hiyo mishashana, mishashana? Tukikata mti hiyo branch nyingine inatokeaga hapo. Kiswahili hapo kinanilemea kidogo. Nani anaweza kuwa na kidokezo hapo? Nani anaweza kuwa na hiyo kidokezo kidogo tu anisaidie? Hilo jina linanipotea kwa kichwa. Jogi ya Rose nisaidie hapo. John Olemai nasaidia mimi hapo tafadhali. Mtu anisaidie. Wakati ambapo tunakata mti, tunaondoa that branch. Kuna ingine inachomoka. Sijui kama mnyashika, kama mmeshika mniambie. Or for example, kuna wakati ambapo unaweza kwenda katika shamba limepandwa ngwashe. Ukienda kwa hiyo shamba limepandwa ngwashe, alafu hiyo milio yote iraruliwe na iondolewe na shamba isilimwe. Shamba ibaki vile vile isilimwe na mtu. Wewe ukikuja hauwezi fikiria chini ya mchanga kuna kitu. Bwana asifiwe sana. Ukikuja ukiwa mgeni uambie hii shamba chini yake kuna vitu hauwezi amini, lakini ukweli ni kwamba chini yake kuna kitu inaitwa ngwashe. Hizo ngwashe zikiwa chini ama viazi sukari zikiwa chini ya mchanga, zinyeshewe tu na mvua mara moja, Ile kitu inafanya, amen, ile kitu inafanya ni kuchomoza, inachomoza milio tuitaga ya ngĩa, inachomoka with a lot of power. Amen. Inachomoka na riri mweru. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ilifanyiwa pruning, ilifanyiwa cultivating. Hivyo ndivyo katika maisha yako, there comes time in life ambaye Roho wa Mungu anashuka na kucultivate all those people ambao wamekuwa bure, wamekuwa wapagani, wamekuwa wakorofi, wamekuwa watu wa kukukunywa damu, wamekuwa watu ambao ni gotegotheri. Kuna wakati inafika katika maisha inafanyika hivyo, na wakati inafanyika hivyo, listen to the word of God, stop complaining. Na nikakwambia, I think nilisema saa 9, unaweza kosa kazi, ndiposa katika hiyo sehemu ya kukosa kazi ufanyiwe kitu inaitwa cultivating, ufanyiwe kitu inaitwa pruning. I think hizo maneno mbili zinaandamana. Jina la Bwana litukuzwe. Ukose kazi Jane Anera, ukose kazi Rea Kivinji, ukose kazi Agnes Mwangi, ukose kazi Morgan Bastiva, mkosane na mume wako ufukuzwe, ndiposa ujue dada zako walikuwa wanakunyonya damu wakati ulikuwa tu pale mkiwa na mzee wako, walikuwa wanakunywa mzee wako damu, ndiposa ujue walikuwa wanakuambia Shiro wito, we love you because mlikuwa na husband, na husband alikuwa kazi, na husband alikuwa giver, na husband alikuwa mtu wa kurehemu. Mkosane tu, si milele, kuingie tu ka kitu kadogo, kukue na kitu inaitwa misunderstanding. Tuko hapa kwa neno, sijatoka katika neno. I am the true vine. Wewe ni wa ukweli. Kwa hivyo wewe ni mzabibu uliyekuwa wa kweli katika maisha yao, na ndiposa ufanyiwe cultivating, na ndiposa ufanyiwe pruning, kuingie jambo all of a sudden, so that unaweza kujua, unaweza kufahamu marafiki wanaokuzingira ni marafiki wa aina gani. Nilipojua hivyo, niliacha kulalamika wakati ambapo Mungu anafanya pruning. Amen. Wakati ambapo anafanya hiyo cultivating, kati ananiondolea marafiki mapagani na waondoa, niliacha kulalamika. Kumbe ni mizigo mizito niliyokuwa ninabeba, Mungu ananisaidia kuweka chini. Maandiko inasema hivi, sikiliza, sikiliza: kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Wakati huo Mungu anapotazama, kuna matawi ambayo umeishi kuyabeba na hayazai, yeye mwenyewe anayaondoa. Na wewe unaendelea kulia, hey Mungu, uliniondolea huyo boyfriend. Hey, pengine huyo ni muuaji, Mungu alikuondolea. You are still complaining. Mungu aliprune, alitoa hiyo tawi lisilozaa, akaona hili tawi linataka kukunyonga, hili tawi linataka kukuchinja, hili tawi linataka kukuangamiza. Yeye akatazama kwa macho yake, akaona ngoja niondolee huyu rafiki yangu, wacha niondolee huyu mwana wangu, kwa sababu yeye ni mzabibu wa kweli, ananipenda, ananitii, ananitumikia, lakini pesa zake zote hutumika kwa watu. Wacha niwaondoe ndiposa aweze kufanya mambo yake. You are there, you are complaining. Esther Karovia, you are there, you are complaining. Eh? Rose wa Karoma, you are complaining. Eh? Esther Elizaac, you are complaining. Hmm? Mary Njoki, wewe unalia kila wakati. Aliniacha, alikuwa ameniambia tutaoana, aliniacha, hey, alifanya, hey, alitenda. Wewe kama ni mzabibu wa kweli, nyamaza kimya wakati ambapo Roho wa Bwana anafanya kazi ndani yako. Iko hoja gani ya mti kubebana na branches ambazo hazizai? Ndiposa mkulima anasema hivi, ngoja nikate hizi, niziondoe, nizivutilie mbali, na zikikauka zishomwe. Atukuzwe Mwokozi. Anasema namna hii, every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every ngoja hapo tuseme hapo, tusimamie hapo, he takes away. Now today and this week, Nataka branch yoyote, ikuwe ni ndugu yako, ikuwe ni mama yako, kazi yake ni kukukunywa damu pasipo na msaada anapokupa, ni kukutumia vibaya, akuwe nani ama nani, ni lazima aondolewe mbali na wewe. Na tusikilizane namna hii, na tusikilizane namna hii. Hii ibada nataka kuisikanisha na ibada ya saa 9 niliyokuwa nayo, kwa sababu hatutazidi kubebana na mambo ambayo hatusaidii. Umebebana na mwanaume miaka ngapi na hakusaidii? Kazi yake ni kukukula. Hiyo ni kubeba branches ambazo hazina msaada kwako, ni kubeba matawi ambayo yanakufyonza damu, ili hali hakuna msaada mtakaopata katika hayo matawi. Wewe mama uko hapa umebebana na mwanaume tu, umebebana na mwanaume tu mwaka mzima, miaka 2, miaka 3. Ni wewe unalilipia nyumba li mwanaume, ni wewe tu uko hapo unakondoa macho tu, nasema hey, atapata kazi tu, atapata. Hakupeleki kwenu. Last week nimekuwa na siku ya kusomea watu na niliwapigia simu hawakujua nawapigia kwa nini. Nikawapigia simu nikamwambia fulani kuja hapa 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 kwa hiyo ofisi kuja. Nikawaita watu watano. Nikamuuliza wewe uliolewa lini? Kaniambia niliolewa mwaka fulani na tuko na watoto watano na mzee wangu. Unajua kwa mzee wenu? Hapana, ananiambiaga kwao ni Uganda. He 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 he, kwao ni Uganda. Unajua mtu wao? Pastor sijui mtu wao hata mmoja. Pastor sijui mtu wao hata ni mapenzi hata mapenzi nisuiria kujua kwao. Nikamwambia wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Kuna watu wanaolewa na watu ambao waliua kwao. Mtu aliacha kama ameua kwao. Akaua, mkakuja hapa mkapatana na yeye. Kwa sababu uko desperate wewe. Uko desperate. Mlipopatana tu ni kuanza kuzaa. Sasa uko na watano watu. Mwingine nimwambia hiyo kibarua unanipatia sitakupa. Kitoto kibarua cha kulisha watoto wako. Umeniambia nimekuzalisha watoto watano, ni Mganda, ako wapi? Ananiambia anafanya kazi Murang'a. Na amemaliza miezi 6 bila kukuja. Nikamuita wapi nikamuuliza niliona umebeba mimba na nikaona umejifungua. Mzee wako ni wa wapi? Kaniambia mzee wangu ananiambiaga. Sikiliza, mzee wangu ananiambiaga kwao ni Nandi. Kwao ni Nandi. Mshawahi enda Nandi? Hatujawahi penda. Aliniambia tupange kwenda baada ya uchaguzi wa 2022. Kwa sababu huko mnabebagwa na tortoise. Gari za kwao ni tortoise, mkikalia tortoise itafika 2023. Hapana pastor. Unajua mtu wao? Sijui. Mnakaa wapi? Tunakaa huko Ngomongo. Haya. Haya. Ngomongo hii. Na hakuna mtu wao unajua hii. Hata hajawahi ambia mama yake alijifungua, mama yake wakakuja kuona mtoto. Hey, pastor anasemaga hey, watakuja. Hey, wanajua wanaweza kukuja alafu hey, uchaguzi ianze. Mimi hizo ujinga upagani. Nikawasomea kila mtu 1 2 3 4 5. Na wasichana wale tuko nao, muache kubeba mizigo kama mti ambao tunataraji ukatoa matunda fulani. Tunatarajia mti huu utatoa matunda, kumbe umebebana na matawi, umebebana na branches ambazo mwisho wake hakuna kitu zinaleta. Jina la Bwana liinuliwe na litukuzwe. Wakati mtu anakuchumbia anakuambia mimi nataka nikuoe, ama unataka kuoa mtu, step number 1, mwende kwao ujue yeye ni akina ni nani, na mkienda kwao tembea katika hicho kijiji kidogo kidogo na uulizie hiyo familia. Ni wasichana wangapi tumepata wameuliwa katika nyumba, hatujui nani aliyewaua. Ni wanaume wangapi wameuliwa katika nyumba, hatujui ni nani aliyewaua. Ni watoto wangapi wameuliwa, sijui ati mumekosana, sijui nini, sijui nini. Wapendwa, maandiko inasema hivi, every branch in me that does bear fruit, he takes away. He takes away. Wacha nisome kwa hii. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Hayo matawi, upende usipende, hayo matawi lazima ukubali yaondolewe.
Yataondolewa namna gani? Utaenda kwa magoti umwambie Bwana, nimechoka kubeba matawi yasiyozaa, nimechoka kubeba matawi yasiyozaa. Yatatoka, yataondoka. We must change. Hawa marafiki umebebana nao 10 years, matawi yasiyozaa ni nini umezaa? What is the benefit? Umepata benefit gani? Gladness Precious, John Olemaina, umepata benefit gani? Koigi Tonga, Zoazi Mary James, Agiagi, umepata benefit gani? Keti Waji, umepata benefit gani? Na hao watu mumetembea na wao, na wewe Mungu akienda kuwaondoa hautaki, akienda kufanya cultivation hautaki, akienda kufanya pruning hautaki, unalialia kila wakati, sijui nilipatia rafiki yangu 200,000 alininyang'anya. Hiyo tawi lazima uliweke chini. Hiyo tawi lazima uweke chini. Na ukizidi kubebana na hayo matawi, utazidi kuchoka bure katika maisha, na mwisho wake utavunjwa kuni. We wale watu mko na mashamba, ni mara ngapi umesikia baba yako amesema uyu muti wa maembe tondu nduri kindu uciaraga ri, no njuki ciakaga hau na magiri ni utemwo ngo? Mara ngapi umesikia namna hiyo? Ndugetikire gutemwo ngo we. Stella Wamoyo Githigia, Nevin Gibbs, Ndimũnyua, ndimũnyua. Usikubali kukatwa kuni kwa sababu ya kubeba unnecessary burdens in your life. Ungekuwa wapi isipokuwa wewe ulibebana na kitawi? Kabebana na kitawi ukaacha mpaka kazi yako sababu uliambiwa na mondorome atakuoa. Ukaacha kazi sababu uliambiwa na kidoshodosho. Nitakuja kwako tuone, niko na pesa mingi, familia yetu ni tajiri, hata ukinioa hatutafanyaga kazi. Achana na hiyo kazi yako ya urembedile. Ai. We have to speak the truth. We have to teach the word. This is the true word which can help you. Am I talking? It is the only true word. Hii ndio itakusaidia. Sikiliza, na wale wa kuwekwa uwaweke, wale wa kuhifadhiwa uwahifadhi. Jina la Bwana likatukuzwe. Can somebody say amen? Amen. Kuanzia leo nataka uanze operation kuondoa wapagani. Mimi niliwaondoa kabisa in my life. Niliwaondoa. Wale marafiki niko nao ni Pillar of Heart Worldwide Church. Na ndiposa wanatuzuia kwenda kwenye baraka. Maana kila wakati tukiomba mioyo ni migumu. Mpaka Roho anafika mahali Roho Mtakatifu anasema. Tulipokuwa tunaomba asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu anafika mahali ananena, anasema hapana, watu wa kanisa hili baraka zenyu ni mingi sana, lakini uzito wa mioyo ile ambayo wako nayo walishindwa kuweka hiyo mizigo chini kwa sababu ya matawi haya. Wakati ambapo unakosa kumpatia Mungu kazi yake ya kuprune, cultivate hao marafiki awaondoe, itakuwa ngumu sana kwako ku access your blessings. Why? Uta access namna gani na umebebana na hautaki kuwaweka chini? Lazima tusemezane ukweli jamani. Lazima tusemezane ukweli jamaa. We cannot lie. Let us keep on talking the truth. It will set us free. Atukuzwe Bwana. Hebu tusome hapo pengine. Tumetoka kufanya hao watu operation. Umetoka kuwafahamu ya kwamba hao marafiki, kila mtu ana ufunuo wake wa neno. Kila mtu ako na revelation yake ya neno. Kuna manabii, kuna mitume, kuna wa kuchukua laini. Mimi si wa kuchukua laini. Mimi ni mtu wa kukufundisha neno likutoe katika utumwa. Hata nikishukisha laini za mbinguni na bado umebeba mizigo zitashuka. You know, you people, you have to think. For sure, you have to think. Until when will your eyes be open? Si jambo la kwanza usome hapa, panasema vizuri. Mimi ndiyo mzabibu na kila tawi lisilozaa huliondoa. Itakuwa namna gani mimi nakushukishia Laini za malaika wa kibingu, ili hali zile mizigo mizito mikubwa mikubwa hauweki chini. Kwani sasa why are we compromising the gospel of God? Why are we confusing people? Ni kwa nini? Na wewe mbona unakubali kuchanganywa na neno? Mbona unakubali kuchanganyikiwa? Jambo la kwanza, ombi lako, baraka zako hazijafungwa na mtu. Baraka zako ni wewe ambaye umebebana na mizigo ya watu, umebebana na branches ambazo zingekauka kitambo na kuchomwa, na zitakapochomwa huo huo mti ambao ni wewe utatoa another fresh branches, new friends, new revelation, new job opportunities. Ah, God, may you help me. May you help me to teach these people the true word of God. Hebu waambie wakupishe upite tafadhali. Waambie wakupishe upite. Jina Bwana litukuzwe. Am I talking church? Ninaongea kweli, mnashika, mnaelewa? Maandiko inasema hivi, tumewafanyia operation. Baada ya kuwafanya operation, tunaenda point number 2 kwa ule ule mti. Kwa hivyo ndani yako uko na mambo tofauti sana. Unapolia hawa wametoka, unasahau kuna wadhamana na maana uliokosa kuwashughulikia, uliokosa kujihusisha nao. Leke ngũhunjĩrie haha. Let me preach here. Wakati mti unapotolewa haya matawi yasiyozaa, yale ambayo yanazaa yanaanza kunona. Kwa hivyo yalikuwa yanakunywa, Kiswahili naye Bwana. Yale yalikuwa yanazuia yale matawi mazuri yako ndani yako yazae matunda manono manono, hayana msaada. Hivyo ni kusema namna gani? Ulishughulika sana na watu ukakosa kusomesha watoto wako, watoto wako ambao wangeleta matunda, ambao wangeleta matunda katika maisha yako, ambao wangeleta mafanikio katika maisha yako. Ulikosa kushughulika na ndoa yako, ukashughulika na watu wa kabila zingine, ukashughulika na watu ambao waliharibu ndoa yako, ili hali wewe haukupatiwa your husband attention, haukupatia your wife attention, mujenge ndoa sababu ya kushughulika na matawi yasiyozaa. Tawi ambalo lingezaa likaendelea kukonda, sasa ni kumalizika, linamalizika. Kabla ya kumalizika, rudisha nguvu kwenye matawi yaliyo na faida katika maisha yako. Hello? Sijui kama imeingia vile nilikuwa nataka kusema. Wakati hayo matawi yalipokatwa, ile nguvu ilikuwa inapotelea kwa hayo matawi. Jambo la kwanza ikarudia mti. Jambo la pili ikarudia yale matawi mazuri yalipokuwa yanazaa matunda makonda makonda, yakaanza kuzaa matunda makubwa makubwa, maana nguvu hazipotei bure. As from today, nguvu zako, jasho yako haitapotelea sana, haitapotelea tena, haitakwenda tena kwa watu wasiofaa. Amen. Usikubali kudanganywa na mtu atakuoa. Wewe unashughulika na yeye, unachukua pesa zote zako kwa account, unafanyia pesa za Mwarabu taria taria zote unachukua unampatia mtu eti mtaoana. Pastor, I have found a man. I have found a man. You have found a man. When are you marrying? Before we marry, he told me, I said some money we build Gathono. Haya, haya. Ndugu yangu, kuna mwingine niliendea na huku karibu nikatwe na panga. Nĩ mũnyonagia ũhoro andũ aya. Nĩ mũnyonagia ũhoro. O ngĩhunjagia haha. Mnanionyesha maneno mimi nikiwa nahubiri tu hapa. Nikiwa nahubiri, mwingine ako huko Saudi Arabia anatuma pesa. Hey, pastor, tunajenga na my husband. Husband hajawahi ona. Hey, tulinunua shamba na my husband. Husband hajawahi ona. Akatuma pesa. Jamaa linatumiwa pesa linajenga kwao nyumbani, ili hali nilimwambia nimenunua plot mahali. Sasa dada aliposhuka, akashuka, akakujiwa airport, akaenda kwa kina hilo ndume, na ni mshirika hapa hapa tu.
Akaenda kwa kina hilo ndume. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili akanipigia akaniambia, "Pastor, nilifika salama, nitakutafuta tuongee. Ofisi inakuaga wapi?" Nikamuuliza hiyo ni namba yako ya Kenya? Akaniambia ndio, nikasave. Mara ya tatu kunipigia nilisikia duru. Ui, ui, pastor, ninakufa, nikujie, nikujie. Na unajua vile nilifanya? Nina CID rafiki yangu anakwamba hapa Kiambu. Nikaenda mbio tukatrace. Tukatrace hiyo simu inapigiwa wapi. Tukaenda tukafika mpaka hapo inapigiwa. Nakwambia nilipata huyo dada amenyoroshwa, uso umefura, hana dururu, hana shilingi. Maisha ya Saudi Arabia miaka 5, kumbe ulijengea ndume nyumba. Iko wapi evidence ya kusema iko wapi agreement? Mliandika wapi agreement na yeye mnanunua plot? Mliandika wapi agreement na yeye mnajenga? Hiyo kesi hata ikienda kwa polisi utapotelea mbali, utapotelea bure. Ni kwa sababu wewe ni mti ambao umeishi kubeba branches. Mimi naweza kumtaja jina ndugathake nani. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mti ambaye umebeba branches. Umebeba branches lakini hazina msaada zinaleta katika maisha yako. They are friends to keep. Na usilialie wakati watu wanatoka katika maisha yako. Pana lialia. Nilikuuliza tena, wale watu ambao mlikuwa mnashiriki na wao walienda wapi? Marafiki mliosoma na wao nursery school, mlisema hamutaachana. Mkasoma na wao class 1, mkasema hamutawashana. Mkasema na wao class 8, mkasema hamutawashana. Leo wako wapi? Wamekuzuia kuendelea, wamekuzuia kubarikiwa. Wewe wachana na hizo matawi ambazo hazizai, weka chini ndiposa uweze kuzaa mazao yaliyo mema. Ninaumia sana ninapoona mshirika wa kanisa hii. Ninaumia sana ninapoona mshirika wa kanisa hii anatokomea patupu, anaagulia patupu, naingia katika tatizo, naingia katika shida, ili hali vile unafanya kazi na ngumu sana. Hao watu wanakuzimia simu, wanakublock. Nani? Wacha niwakataze mara ya mwisho hiyo upuzi na mapenzi ya Facebook in this church. Mimi sitaki, sitaki. Nani alikuambia Facebook ni headquarter ya dating? Who told you that? Maandiko inasema, sikiliza. Huyu ni David, God bless you. Sikiliza, tusome mstari wa ngapi? Wa pili B. Inasema hivi, every branch that bears fruit, he prunes it so that it may bear more fruit. Anasema hivi, katika ule mti, lile tawi ambalo linazaa matunda, yeye hulipalilia, analitoa tumatawi tudogo tusiofaa, anauwekea ule mti manyua, unawekwa na hata maji, na ndiposa mti huu uzidi kuzaa matunda yaliyo mema. Anasema mstari wa 3, you are already clean because of the word. Wewe umeoshwa na hili neno ndilo linalokuosha. You are already clean kwa sababu umetakazwa na neno. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa nini hapa haijaandikwa unatakazwa na mafuta? Kwa nini haijaandikwa unatakazwa na kunyolewa sehemu ya siri? Kwa nini haijatakazwa unaombewa kwa kuitwa na mchungaji karumu kama hapa ushikwe matiti? Ni neno la Bwana linakuacha huru. Ni neno la Bwana linakuosha. Ni neno la Bwana linakufungua. Ni neno la Bwana linaingia ndani yako na kutoa mapepo. Na ndiposa mimi naambianga mimi siwezi kutoa mtu mapepo. Sijui uliwekewa mapepo wapi. Sijui. Eti umekuja mbele yangu natetemeka unaniambia pastor mimi niko na mapepo. Mimi nakwambia uende mahali uliwekewa mapepo. Mimi kila kitu nitakuombea ni roho wa kutulia. Mungu ninaomba mapepo ile iko ndani ya huyu mtu itulie na impe amani. Afike mahali aliwekewa hiyo mapepo aweze kutolewa. Maana sijui kama mimi mapepo uliwekewa kwa mapua halafu mimi nianze kuombea masikio. Unaona, tutaleta kitu inaitwa confusion In the body of Christ. Kwa hivyo ile kitu ni mzuri, mimi ni kuombea roho ya kutulia. Mahali uliwekewa mapepo, uende utolewe hizo mapepo, alafu ukuje mimi nikufundishe ya kwamba neno linapoingia ndani yako hakuna pepo hata moja linapoweza kupumzika ndani yako kamwe. Yule mtu aliyetolewa mapepo na Kristo Yesu, neno lilipoingia ndani yake hakuna pepo hata moja ambalo ingeweza kusimama ndani yake. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna pepo hata moja ingeweza kusimama ndani yake. Why? Pepo ziliona hapana, neno la Mungu likiwa ndani ya huyu mtu, sisi wacha tutafute mahali pa kuingia. Mapepo yanakaanga in those idle minds, idle minds and idle heart. Hawezi kunisikiliza kitu kingine mimi. Mimi nimejisomea neno. I have more than Bibles here. Niko na Biblia nyingi sana na vitabu mingi hapa ninasoma. Ngoja nikuonyeshe. Niko na vitabu, unaona? Niko na vitabu mingi hapa vya kusoma. Vitabu mingi vya kusoma mambo ya Injili ya Kristo. Mimi hautanidanganya. You will not, you can never, you will never. Hauwezi ukanidanganya. Niko na vitabu kama mingi hapa mimi nazisoma. Pepo inaingia na kutulia mahali ambapo muda weligwo. Ni kwa nini mapepo wakati Yesu amehubiri neno limeingia ndani ya huyu jamaa, eh? Nguruwe zimeona hapa. Nguruwe kwanza zimeona hivi. Hapa kuna kitu inaingia. Na hii kitu inaingia hapa, hatutaki, hatuwezi kuishi pamoja. Kwa hivyo neno lilipokuwa linaingia ndani ya huyu jamaa, mapepo zikaanza kupisha njia. Wakati unakubali neno la ukweli liingie ndani ya moyo wako, mapepo hutoroka zisipatane na neno, maana haziwezi sikilizana. Ni kama maji na mafuta. Neno mstari wa pili wa tatu unasema, you are already clean because of the word which I have spoken to you. Mumeoshwa kwa sababu ya lile neno ambalo nimeliashiria ndani yenu. Na kwani masaa imeenda namna gani? Hey, yeah. Only 10 minutes. Na venye tuko mbali kumaliza neno hii. Naomba nimalize mstari wa tatu. Ah, masaa imeenda sana. Hata sikuwa nimejua hivyo. Ndamaka muno thaa inyanya itigetie dakika 10. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. You are clean. Tukasema pale Annalisa Schneider, they are those friends to keep. Wale ambao ni matawi yaliyo mazuri. Wacha kiburi. Kiburi haitakusaidia kujua tawi la kuweka na tawi la kuondoka. Utatumiwa bure. Lakini unapoondoa kiburi, utajua kumbe hili tawi Mungu atakupa discerning spirit. Discerning spirit God will give you. Na atakapokupa discerning spirit, utakuwa unajua, Pastor Kiongo huyu ni mtu wa Mungu. Keti Ambura, nikiangalia Keti Ambura ninaona Keti Ambura, she is a woman of God. Ninaangalia Martin Ngatia ninaona Ngatia is a woman, is a man of God. Mase Banze huyu ni mtu wa Mungu. Discerning spirit. Jane Kanuthu ninamwangalia ninaona Jane Kanuthu huyu ni mtu wa Mungu. This is a man of God. This is a woman of God. Praise the name of the Lord. Wapendwa, neno ndilo kila kitu. Usidanganywe. Usidanganywe eti ni mbuzi. Usidanganywe eti ni ng'ombe. Usidanganywe ni nini. Wapendwa, wapendwa, hili ndilo kiini cha maisha yako. Hili neno. Unafikiri mimi na Biblia ngapi hapa nasoma? Nina hii, nina hii, nina hii. Nina hii kubwa sana igana kurema. Kwa nini? Kwa sababu mimi najua utajiri wote uko katika neno la Bwana. Tina Prince, utajiri wote uko katika neno la Bwana. Hauko mahali pengine. Amen. So ninaomba tu utie kikomo hapo. Utie kikomo hapo. Kesho tuendelee na neno hili, tumalizie mpaka mstari wa 11, na ndiposa tuweze kuwa na ufahamu. Tuweze kuwa na ufahamu wa hili neno na ufundisho wa Roho Mtakatifu katika hili neno.
Na najua tutakapokuwa tunamaliza chapter hii ya 15, tutakapokuwa tunamalizia chapter hii ya 15 kufikia mstari wa 11, I know kuna kitu ambacho Mungu atakuwa amekifanya ndani yako. Ni wangapi wamejifunza kitu leo? If you have learned something today, can you say nimesoma kitu? Kwa sababu ni vizuri tujue tunapofundisha Injili na tunapofundisha neno, ni wangapi wanaofaidika na neno la Bwana. Mchungaji asiwe tu amekuja hapa ili hali ni muda ninaupoteza bure. Ni vizuri nifahamu, ni vizuri nijue ya kwamba nina watu kadhaa ambao sorry. Ni watu wangapi ambao ni vizuri kujua ni watu wangapi ambao mimi nilikwambia na nimezidi kurudia hii. I don't need a lot of followers. Nimerudia mara ngapi hiyo? Nimesema mara ngapi? Nimesema mara ngapi? I don't need a lot of followers. I know I need those few people. Wale ambao watasikia neno liwasaidie, liwabadilishe, liwafahamishe, wafunguke macho, waelewe neno la Mungu, waelewe Mungu ni nani, waache kushinda wakizunguka na maisha yao. Yes, God bless you. Wale wote mnainua mikono na kusema nimesoma kitu. Mungu awabariki na watende mambo mema. Tumesikilizana. Kesho mida ya saa 6:30 tutakuwa papa hapa tuweze kumalizia mpaka mstari wa 11. Ndiposa niweze kukufundisha ya kwamba wale ambao wana abide na wewe, those people who abide with you, they are the ones you are supposed to abide with. Stop wasting your resources with those people who cannot be able to abide with you. Amen. Si ndio? Injili iendelee hivyo na itakuwa ni jambo la baraka sana. Mimi niko hapa, Stella K Mwerege, niko hapa na injili hii tutazidi kufundishana mpaka watu wa Mungu wafunguliwe na waokolewe kwa utukufu wa jina la Bwana. Na kushukuru sana mfalme wa mbingu na hata nchi kwa neno lako ambalo ni neno umetupa siku ya leo. Asante kwa wote ambao wamesikiliza injili hii. Naomba iwafanyie kazi, naomba ikazama ndani yao, ikazidi kuwafungua, ikazidi Baba kuwa kielelezo katika maisha yao. Ninajua ya kwamba wewe una nguvu ya uwezo kubadilisha, kubariki, kuinua. Baba, wabariki kwa sababu ni watu wako, uwainue kwa sababu ni watu wako. Neema yako na ushindi wako izidi kuwa ndani yao. Bless them, O Lord, because you are good and faithful. Wabariki wanapoenda kazini zao, wabariki wanapomalizia mchana huu, walio mchana, walio usiku wape usiku mwema, wanaokuja kurudia ibada hii baada ya hapa, naomba uwainue, uwabariki, uwatende mambo mema na mambo ya ajabu. In Jesus name tumeomba na kuamini, tuseme amen. Amen. Wale wako YouTube, God bless you so much. We love you. Tunawapenda sana. Asante kwa kutusikiliza. Asante kwa huduma hii ambao Baba alikuleta hapa ndiposa ulishwe, unyweshwe, nawe uzidi kufunguliwa na kuinuliwa. Mungu akubariki na akutende mambo mema. Asanteni sana.